Bwana analiambia kanisa la Pergamo, hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ni nini? Ni zile roho zitendazo kazi kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanadamu hawa wanageuzwa ili wasiendee msalaba wa Bwana, wakiendee kiti cha enzi cha shetani. Wale waaminifu walikataa. Wana wa Israeli miaka 40 jangwani walilindwa na Bwana wa mabwana, kwa mkono wake aliwafikisha salama. Dada, mama, unakwenda kuvuka salama. Acha kupoteza tumaini lako, shika jina la Bwana. Kataa, kataa akina Medusa, kataa akina Diana, kataa. Watu wa Pergamo walikuwa na kiti cha tatu kinaitwa kiti cha enzi cha shetani aitwaye Apollo. Apollo huyu ni mungu mme anayetawala mambo ya mziki, mambo ya starehe. Wakamjengea maholi makubwa, theater kubwa kwa ajili ya starehe. Watu wakajifurahisha kwa sababu waliotaka kuimba, waliotaka kuimba, waliotaka kung'aa, waliotaka kuimba katika mziki, katika tarabu, walienda kumuomba Apollo. Wakati Biblia inasema kila mwenye pumzi hamsifu Bwana, sio Apollo. Leo kataa Apollo, we msifu Bwana wa mabwana, falme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Zaburi 150, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Siku hizi waimbaji hawa kwa nyimbo za Injili wengi wameingiwa na roho ya Apollo. Unasikiliza albamu ya mwanamuziki hataji Yesu mahali popote. Utasikia baba nakupenda, Mungu nakupenda, wewe ndiyo baba. Tumepewa jina lipitalo majina yote, lazima litajwe jina la Yesu. Kwenye wimbo taja jina la Yesu. Mambo ya baba, mambo ya mama, achana nayo. Wamepewa masharti kwenye television kwamba mkitaja Yesu nyimbo zenu hazitapigwa. Ni heri wasizipige, tusikilize sisi. Mtu anatunga wimbo mwanzo mpaka mwisho, hakuna Yesu. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Mungu wa dunia mkatae. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Kwa kuna Mungu wa dunia, yeye hataki hili jina litajwe. Jina la Yesu likitajwa, wenye mapepo wanasikia kichefuchefu, wasiompenda Yesu wanasikia kizunguzungu. Wakawaambia kina Petro, kuanzia leo msilitaje jina hilo, wala msiombee kwa jina hilo. Na sisi leo tunalitaja jina la Yesu juu ya wagonjwa, juu ya watu wetu, juu ya wafanyabiashara. Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Sema amina kwa jina la Yesu. Nilifurahi siku moja mpaka nikachenguka wakati Rais Magufuli aliposimama akasema, Yesu wangu hazidiwi na korona. Oh my God, oh my Savior, oh our Redeemer, hazidiwi na korona. Walitaja korona, tukamtaja Yesu. Walitaja mauti, tukamtaja Yesu. Mpaka leo hatujafa. Sasa wamenuna, sasa wamenuna, sisi tunasonga mbele.
Unapomuona rais wa nchi anajivunia Yesu, wewe ni nani leo ukatae Yesu? Yesu, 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 Yesu ameiponya Tanzania, ameponya uchumi wetu, ameponya taifa letu, amemponya rais wetu. Tunasonga mbele, hakuna korona, hakuna medusa, hakuna kifo, wameambulia patupu. Oh, Tanzania wanaficha habari za vifo. Nani kafiwa hapa? Tanzania wanaficha habari za vifo. Ninawauliza hapa, nani kafiwa? Huu ndio wakati wa Watanzania kusimama pamoja, kupaza sauti yetu tukiwa na rais wetu. Hakuna kumungunya maneno. Sisi hatuna misiba, tunayo furaha, tunao uzima. No corona, no medusa. Yesu wa Tanzania, Yesu wa Tanzania hakuinua mama, hakuinua baba. Tunasonga mbele, pokea afya njema. Wao acha wafe, sisi tunasonga mbele. Amen. Nauliza, nani kafiwa hapa? Umeacha maiti ndani ukaja kusali, nani hapa? Leo wanasema ndege zetu zisiende kwao, tuna korona. Wamezila, sisi twara kwa jina la Yesu, enda wazimu hao. Biblia inasema mpumbavu husema hakuna Mungu. Mwenye hekima kama Magufuli anasema Mungu. Gonga makofi ya heshima. Peleka mkono wako juu namna isema Yesu, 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 ponya Tanzania. Gonga makofi ya heshima, walale chini hao. Wangapi ni wa Tanzania? Ringa, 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 ringa. Tumekataa majeneza yamekimbia. Tumekataa hofu imeondoka. Tumekataa misiba, kwa heri. Makofi ya shangwe na vigeregere, pokea afya. Aogopacho mtu ndicho kitakachompata. Sisi hatujaogopa. Alipokuja korona tukamkabiliana naye. Tukasema huyu ni Diana, huyu ni Medusa. Tukapiga Medusa, tukapiga viti vyao, tukafunga siku za kutosha. Bwana amejibu, wanatuzomea na sisi tunawazomea hao. Eti ndege zina korona, ndege na korona. Yaani kwamba wote hapa sisi ni wagonjwa. Watu wanadharau. Watu wanadharau. Watu wanazereu. Nasema watu wanadharau. Wakikudharau wewe usijidharau. Nasema wakikudharau wewe usijidharau. Usiogope. Tumpate wapi president mwenye roho wa Mungu kama Magufuli? Marais wa dunia hii wengi ni waoga. Wakipata viti vya enzi wanaongea lugha utata. Lakini wakwetu chuma kikasema Yesu wangu ana nguvu kuliko korona. Ya. We mwenyewe hapo unaulizwa umeokoka, unaanza huwa anakwenda wakatuzi umeokoka wewe, acha sanaa. Mbona nimekuona kanisani? Waambie nimeokoka. Hata kama bado na kizunguzungu, kitaisha. Kukiri Yesu ndio uzima wako. Potere ambaye una udhaifu wa aina gani, Mungu anaondoa udhaifu. Usilifiche jina. Usilifiche jina. Nasema usijifiche. We nani mpaka unajificha? Hatuwezi kuomba Mungu halafu watu wakatuzomea tukanyamaza. Ala.
Si tumefunga. Wakati nyinyi mmefunga makanisa mkafungulia baa. Acha mlewe. Kuna watu walifunga makanisa wakafungua baa. Unategemea nini? Wapendwa, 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 wapendwa. Maana yako umemfunga Mungu ukafungulia shetani, mbebe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kipenda baa. Tanzania tulifunga baa tukafungua makanisa, ndio maana tumepona. Watu wa Mungu waliomba, hawakwenda baa. Nyinyi mlifungulia baa, endeleeni. Mkikumbuka Mungu anapatikana madhabahuni, mtakuja. Asomaye na wangapi wanaelewa habari hiyo? Ukikuta watu wanailaani nchi yetu, wewe ibariki. Ukikuta watu wanamlaani Magufuli, wewe mbariki. Chana wenda wazimu hao. Chana. Tukawa tunakaa na vitambaa tu kila wakati, vitambaa tu. Tumeziba pua mpaka Wangapi wana furaha na nchi yetu? Bega kwa bega, bega kwa bega, no surrender, no retreat. Hatutishwi sisi. Ala. Piga saluti kidogo namna hii. Gonga namna hii.
Simba wa Yuda, ni nani atasimama mbele? Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atathubutu? Hakuna. Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atasimama mbele? Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atathubutu? Hakuna. Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma shetani mbio. Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma hakuna wa kupinga.
Achia, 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 achia.
Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma shetani mbio. Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma hakuna wa kupinga.
Achia, achia, achia.
Oh, Yesu wangu
Unguruma.
waliofungwa na nguvu za giza.
Wawe huru.
Oh, Yesu wangu nguruma, waliokata tamaa uwape.
Unguruma. Faraja.
Oh, Yesu wangu nguruma, waliofungwa na
Unguruma.
Inua mikono yako juu.
nguvu za giza.
Wawe huru.
Oh, Yesu wangu nguruma, waliokata tamaa uwape.
Unguruma. Faraja. Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atasimama mbele?
Inua mikono yako juu.
Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atathubutu? Hakuna. Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atasimama mbele?
Simba.
Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atathubutu?
Inua mikono yako juu namna hii.
Hakuna.
Vigeregere wenye vigeregere kabisa. Weka makofi juu namna hii.
Yesu aliunguruma nyumbani kwake Yairo, mtoto aliyekufa mara akainuka. Pia aliunguruma mbele ya kipofu Bartimayo, Bartimayo naye akapata kuona. Yesu aliunguruma mbele ya makutano, mikate mitano na samaki wawili, wakala wakashiba. Pia aliunguruma.
Makofi ya shangwe na vigeregere. Asante sana.